Ikafika zamu yangu ya kuzungumza, nikiwa katikati ya kujenga hoja yangu ambayo ndo nilikuwa naizungumza, nikakatishwa. Nikamwambia makamu, ili unielewe vizuri na upate uhalisia vizuri, nipe muda nizungumze. Akasema kaa chini. Nikasema ufai utendi haki, nisikilize, naomba unipe muda nikusimulie vizuri hili jambo, kwa sababu unatakiwa ulijue kiundani. Akasema kwamba kaa chini. Nikasema sawa mwenyekiti, lakini tunaonewa, naomba utusikilize. Akasema toka nje. Nikasema sawa bosi wangu, natoka nje. Nikatoka. Nilipotoka nje nikamtumia message, nikasema mwenyekiti, naomba nirudi, makamu, naomba nirudi mheshimiwa, mambo ni mengi ya kuzungumza leo, nipe nafasi nizungumze. Nikamtumia message Heche moja kwa moja, hakunijibu, lakini akaagiza nirudishwe kwenye kikao kwa maelekezo niliyopewa. Wakatoka watu kuja kunifuata nje, nikiwa nimekuja kuchukuliwa nje ili nirudi kwenye kikao nikamalizie hoja yangu. Akatokeza mtu anaita ni wa ulinzi na usalama, mimi simfahamu. Akajitokeza na manywele kama malasi hivi, amepanda hewani, akatoka na kimbia mlangoni kabla mimi sijaingia. Yani ile mara wametoka kunichukua nje, nataka kuingia, ndo akanikimbilia akanipiga ngumi kichwani, nilidondoka pale pale, na baada ya kudondoka nikadondokea kisigino cha kichwa na mkono ukaenda kujibamiza kwenye jiwe. Baada ya hapo ndo wengine wakaingilia, nikazima kwa muda mfupi. Mimi sikujitambua, nimekuja kujitambua nimeshikiliwa na watu. Bahati nzuri, kumbe wakati malumbano yale yanaendelea, jeshi la polisi lilikuwa kwenye doria. Jeshi la polisi lilikuwa kwenye doria ya kawaida. Kumbe polisi walikuwepo, alikuwepo OCCID, alikuwepo mkuu wa kituo na maaskari wengine wawili walikuwa kwenye doria ya usiku. Kumbe walisikia zile kelele tunazolumbana pale nje, kwa hiyo wakasogea. Kwa hiyo OCCID na mkuu wa kituo na mawipi wawili waliona mimi nikipigwa, na nikaambia mimi nauawa huku mnaona. Basi pale nikachukuliwa nikapelekwa nyumbani. Nilipopelekwa nyumbani nikalala nikiamini labda nitakaa sawa. Imefika saa 10 usiku nikakuta kunyanyuka siwezi, kumbe nimeumia kichwani na mkono na mgongo. Tukaenda polisi, ndio tukaenda polisi tukachukua PF3, ndio tukaja hospitalini. Kama mnavyoona naendelea na matibabu, lakini maumivu ni makali sana. Nazidi kuchoka, nimegundua niliumia nilipodondoka pale baada ya kupigwa ile ngumi na John Heche. Na taarifa nilizopata ambazo ni rasmi, yule aliyenipiga ni mlinzi wake binafsi. Sasa sijui ni maelekezo au ni nini, lakini tuliziona dalili mapema, kwa sababu vilianza vikao ambavyo havikuwa rasmi.
Ndugu waandishi wa habari, kwa napenda kutoa taarifa kwa umma juu ya tukio la shambulio la kudhuru mwili alilolipata mwenye katibu mwenezi BAWACHA ambaye amefahamika kwa jina la Sigrada Wilhelm Mligo. Huyu ana miaka 34, ni Mbena na ni mkazi wa Mji Mwema katika mkoa wa Njombe. Ikumbuke kwamba siku ya tarehe 25 mwezi wa 3 2025, Chama cha Demokrasia na Maendeleo kilikuwa na kikao cha ndani pamoja na viongozi wa taifa ambao waliongozwa na John Heche, kaimu mwenyekiti. Katika kikao hicho mambo mbalimbali yalijadiliwa likiwemo lililokuwa linamhusu Sigrada Wilhelm Mligo ambaye ni katibu mwenezi wa BAWACHA Taifa juu ya kufanya mikutano bila kufuata utaratibu wa chama hicho. Katika hoja hiyo kuliibuka taharuki na baadaye alielekezwa huyu Sigrada Mligo aweze kutolewa nje, na aliweza kutolewa nje ili kumpunguza munkari aliyokuwa nao kwa wakati huo. Lakini baada ya kuwa ametulia, yalitoka maelekezo ndani kwamba aweze kurejea na kikao hicho ili kiweze kumalizika. Lakini cha kushangaza, moja ya walinzi katika chama hicho cha Chadema ambaye amefahamika kwa jina la Noeli Olivale, ambaye ni moja ya walinzi, aliweza kumshambulia kwa ngumi Bi Sigrada Mligo na kuweza kuanguka chini. Lakini wakati tukio hili linatokea, pembeni kulikuwa na baadhi ya askari polisi ambao walichukua hatua ya kutaka kumkamata huyo mtu, lakini baadaye aliponyoka na kuweza kutokomea, lakini tulifuatilia jina lake na kuweza kulipata. Kwa jitihada za kuweza kumpatia huduma ya kwanza kwa maana ya PF3 ikiwa pamoja na kufungua kesi zimefanyika na alienda kupatiwa matibabu. Na kwa sasa Bi Sigrada Wilhelm Mligo amelazwa katika hospitali ya Kibena akiwa anaendelea kupatiwa matibabu, na jeshi la polisi tunaendelea kumtafuta ndugu Noel Olivale ili aweze kujibu tuhuma alizo nazo za kumshambulia. Lakini kihali ya kiusalama na katika mkoa wa Njombe ni shwari, na mikutano hii ya Chadema inaendelea kufanyika na hakuna uvunjifu mwingine wa amani katika maeneo ya wazi mbali na zile hoja ambazo zilizotokea katika ukumbi wa ndani wakati wa kikao chao cha ndani ambacho kilifanyika siku ya jana.
Mimi naitwa Emmanuel Ngelime, ni mkuu wa mafunzo wa kanda Hamasa. Nachelea kusema haya kwa sababu yamefanywa kinyume na utaratibu wa chama ambao chama chetu kinaongozwa kwa misingi na kanuni ambacho zimewekwa. Sasa unavyoona mtu ambaye kihalisia hatumfahamu, lakini ni mtu ambaye alikuwa kwenye safari ya mheshimiwa makamu mwenyekiti, na mimi jukumu langu pale nilivyokuwepo ilikuwa ni kuhakikisha kwamba kunakuwa kuna usalama ndani ya chama, watu hawawezi kugombana, tunatakiwa tubishane kwa hoja. Heche ni kiongozi msomi, ni mtu wa kujenga hoja, lakini jana amekuwa akiendesha kikao kibabe. Sasa hii kwa kweli haijatuletea afya, ndio maana imefika kipindi ni kweli inawezekana labda katibu wa uenezi wa BAWACHA Taifa alimisbehave kwa makamu mwenyekiti. Mimi nilikuwa nje, akamtoa. Lakini nilifika niliuliza katibu mwenezi wa BAWACHA yuko wapi? Wakasema ametolewa nje kwa sababu kulikuwa kuna kutofautiana maneno kati ya yeye na mwenyekiti wake. Basi tukasubiria. Lakini baadaye inaonekana kuna mtu mwenye busara alienda akamwambia Heche, tunaomba muite, inawezekana Sigrada na jambo la msingi la kuongea, msikilize. Kweli tunamshukuru mwenyekiti alisema sawa, muiteni. Sasa wakati kiongozi anaenda kumuita nje Sigrada, kuna mtu mmoja ambaye anaitwa Noeli alipiga kelele nje akasema haiwezekani, huyu hawezi kuingia kwenye mkutano. Na sio kofi. Mimi kofi nalifahamu, ngumi naifahamu. Alimpiga ngumi kwa sababu kama ilikuwa ni kofi kwa ile pale Sigrada singeweza kuanguka. Lakini naona kabisa alikuwa ametoka anakimbia, akampiga ngumi. Sasa baada ya kumpiga ngumi Sigrada alianguka. Chadema hatujawahi kuishi kwa staili kama hii hata siku moja. Kwa hiyo hii kitu sisi kwetu ni ngeni, na tunahitaji Mheshimiwa Heche aikemee, ampeleke yule mtu wa polisi ili aweze akaadhibiwa na sheria, kwa sababu amefanya jinai. Kwa sababu kumpiga kiongozi wa kitaifa hadharani ni kitu ambacho hakipendezi kabisa.
Kwa majina ninaitwa Faraja Ayubu Mgimba, ni mweka hazina BAWACHA, ni baraza la wanawake la Chadema mkoa wa Njombe, lakini pia ni mwenyekiti wa BAWACHA wilaya ya Wanging'ombe. Ni mimi pia ni mmojawapo wa wajumbe ambao walikuwepo katika kikao ambacho kinaendelea cha mkoa.
ambacho kilikuwa katika hatua za masuluhisho mbalimbali ya migongano ambayo inaendelea katika chama. Wakati hatua zote zinaendelea za kuhoji wanachama na vitu ambavyo vimetokea, mkanganyiko mkubwa uliibuka baada ya mwenezi BAWACHA Taifa kuelezea namna gani amekuwa akipigwa vita katika kuandaa mikutano yake katika hasa hasa katika wilaya ya kwenye jimbo la Makambako. Alipokuwa akieleza alihitaji vithibitisho vya kukataliwa kwake, lakini baadaye ikathibitishwa kwamba kuna utaratibu ambao alifuata, lakini hakukuwa na ushirikiano kutoka kwa viongozi wa jimbo hilo. Baada ya kuwa mkanganyiko umekuwa mkubwa, aliombwa kutoka nje ya ukumbi kwa sababu na yeye pia kibinadamu alipata hali ya kutoweza kuhimili mambo ambayo yalikuwa yanaendelea, kwa sababu kulikuwa kama vile hakuna masikilizano. Kwa hiyo akatoka nje katika ukumbi baada ya kuambiwa atoke na Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Mheshimiwa John Heche, akamtoa nje. Lakini akiwa nje alijaribu na yeye kuendelea kutaka kujua kwamba nini kinaendelea, kwa sababu na yeye pia ni mwanachama na alitakiwa kufahamu kwamba nini kinaendelea katika kikao kile. Huko nje walikuwa wanamzuia. Kuna walinzi ambao walikuwa katika maeneo ya nje na sisi ambao tulikuwa ndani tulikuwa tunasikia zile kelele ambazo walikuwa wanamzuia kwamba haruhusiwi kusogea. Baada ya hapo kelele zilipotulia, ikatumika busara, wakasema kwamba tunaomba mumrudishe ndani ya ukumbi. Wakatoka watu baadhi kwenda kumfuata, lakini ikasikika sauti tukiwa ndani ikisema kwamba siwezi kumruhusu hapite hapa na nitamvunja leo. Kwa hiyo kuna baadhi ya viongozi ambao ni viongozi wa ulinzi wakatoka nje. Wale ndio waliokuwa mashuhuda wakuu hasa wa nini kilitokea kule nje kwa Sigrada Mligo, ambaye alipigwa ngumi kwa maelezo ya mtu ambaye alishuhudia kabisa, lakini maeneo ambayo alipigwa ni eneo ambalo hata ulinzi wa kiserikali ulikuwepo, ulinzi wa polisi ulikuwepo pale, nao walishuhudia, OCD alishuhudia, na ndio aliyetoa ushauri kwamba kwa tukio hili tunaomba mripoti kituo cha polisi. Baada ya hapo akachukuliwa Sigrada kupelekwa kituo cha polisi. Tokea katika eneo moja linaitwa Mlimani Motel, ambako ni eneo ambalo tulifanyia kikao hicho mkoani Njombe mjini. Na tukio hili limetokea usiku majira ya saa 5 wakati kikao kikiendelea ndani ya ukumbi. Tulitegemea kuanza kikao mapema, lakini kutokana na hali ambayo ilitokea Mbarali, kukataliwa kwa mkutano na makamu mwenyekiti kuchelewa kufika, na kwa sababu ni msafara na mambo mengine yalikuwa yanaendelea, tulianza mida ya saa 11 jioni na tukaingia, na hatukutegemea kufika huko. Ingawa kiuhalisia kwa wale ambao tulikuwa tunapima hali halisi ya mgogoro, tulijua kabisa kwamba huu mgogoro utatuchukua muda mrefu.